Halo, leo nataka nizungumze na vijana wenzangu, vijana ambao ni wapenda maendeleo, vijana ambao tunapenda kupambania taifa. Na ili taifa lipate maendeleo lazima kuwe na vijana ambao ni wachapakazi. Na vijana wachapakazi ndio wanaolibeba taifa. Ukiwa kama kijana ni mjasiriamali, wewe ni mchapakazi. Haijalishi unauza maembe, haijalishi unauza nini, haijalishi unabeba zege, endelea kupiga kazi. Na kuombea baraka za Mungu, na kuombea neema ya Mungu iwe pamoja na wewe. Unajua kwa nini Daudi aliweza kumpiga Goliati? Kuna vijana ambao walikuwa kwenye jeshi la Israeli walikata tamaa kabisa, wakaona yule hawezi kumpiga. Goliati akatoka akiwatukana majeshi ya Israeli na mfalme wake na Mungu wake. Lakini yupo kijana ambaye alisubutu kuona, yeye alikuwa anapigana na dubu, anapigana na simba, akaweza kumshinda. Inakuwaje kwa huyu Mgoliati, Mfilisti ambaye hajatahiriwa, yani tafsiri hajatahiriwa, tafsiri ambaye yani asiye na nguvu yoyote. Alimtazama ni mtu ambaye wa kawaida. So, ni kwa nini nimekupa mfano kutoka kwenye Biblia wa Goliati na Daudi? Daudi alichukulia changamoto ya wale wana wa changamoto ya jeshi la Israeli kuwa ni fursa yake ya kwenda ikulu. Na kwa sababu alishatiwa mafuta na akaambiwa utakuwa mfalme, akaona ile ni njia moja safi kabisa ya kumpeleka ikulu. Na tunaona anaenda kuuliza atapewa nini mtu atakayempiga Mfilisti huyu. Akaambiwa ataketi karibu na mfalme, atakula chakula cha mfalme, ataoa binti wa mfalme. Daudi alivyosikia hizo fursa kabisa akachanganyikiwa na akasema, nitamwendea huyu kwa jina la Bwana wa majeshi. Na mimi nataka nikuambie, katika changamoto yoyote unayokutana nayo, usiifesi hiyo changamoto pasina kuwa na neno la Mungu. Nenda kwa jina la Mungu, nenda kwa jina la Baba. Wewe sema tu kwa jina la Bwana wa majeshi, kwa jina la Mungu wa Israeli, kwa jina la Mungu wa Daudi, kwa jina la Mungu wa Isaka, Yakobo, Ibrahimu, Isaka na Yakobo, nitampiga, nitaifesi changamoto. Wakati unapoenda au unapopita katika changamoto yoyote, kumbuka Zaburi ya 23 nasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sintaogopa mabaya. Vijana wengi wanakatishwa tamaa pindi wanapoanzisha tu biashara zao na zina drop down. Wanaona kwamba wamefeli kila kitu, hawawezi kufanya biashara tena, hawawezi kufanya chochote tena. Nataka nikwambie kijana mwenzangu, wewe ni mjasiriamali mkubwa. Jiulize, Bakhresa aliwezaje kuwa mfanyabiashara mkubwa? Mengi baba yetu marehemu aliwezaje kuwa mfanyabiashara mkubwa? Walitoka huku chini sisi tuliko, walitokea huku chini wewe uliko. Na kijana wa miaka 20 ukizubazuba ukafika miaka 30, ukazubazuba ukafika miaka 40, umepoteza. Lakini kijana wewe wa miaka 20 ukiangalia maisha yako saa hii, ukipambana, hata wewe wa miaka 35 ukivaa silaha kamili ukasema naingia kupambana, una uwezekano wa kufanikiwa kwenye maisha yako. The way ni mtu anakuambia tu umeshafika miaka 30, yani hautaweza tena kufanikiwa. Hapana. Mungu hajawahi kumacha mwanadamu aibike. Mungu yupo pamoja na sisi. Na kama yupo pamoja na sisi, amini kwamba utafanikiwa. Amini kwamba utabarikiwa. Kama aliweza kumbariki Daudi akampiga Goliati, kama aliweza kumbariki Isaka akapanda moja akapata 100, hata wewe unaweza ukapanda moja na ukapata 100 mara 100. Haleluya.
So nikuombe tu kijana unaopenda kukaa kijiweni, kujadili sana serikali yako, kuiponda sana serikali yako. Hivi ulishawahi kujiuliza umeifanyia nini nchi yako? Umeifanyia nini hiyo serikali ambayo wewe unaiponda, ili serikali yako iwe inajivunia wewe? Wewe nini ulishawahi kufanya? Unakuta mtu anakaa kuiponda serikali, hakuna hata mtu mmoja ambaye yeye amemwajiri, hakuna hata mtu mmoja ambaye yeye anamtegemea. Huyo mtu unaweza kukuta hata chakula nyumbani kwao yeye ni mtegemezi, anaenda kula ugali wa shikamoo baba, shikamoo mama, kijana wa umri wa miaka 25, 26. Alafu unakaa kuiponda serikali, serikali haileti maendeleo. Wewe umeshaleta maendeleo hata hapo nyumbani kwa baba yako na mamako, umeshaleta maendeleo hapo nyumbani kwako. Tuache ujinga vijana, tuamke, tuamke. Kuna baadhi ya viongozi wa siasa wanatutumia vibaya vijana. Tunatakiwa tuamke kwenye usingizi tuliolala. Vijana wengi tumeamka, tumelala, na vijana wengi tunaendeshwa na miemko. Mwaka huu 2025 Mungu anataka kuinua vijana wengi sana kwenye nchi hii ya Tanzania, endapo tu tukitumia akili na maarifa yetu. Amen. Kijana, amka kwenye usingizi wako, amka, usilale, usiendekeze kulaumu serikali yako, endekeza mapambano katika biashara. Mtu acha akudharau unauza maembe, eti mtu acha kudharau unauza chipsi, unauza supu, hata kama ni mwanaume, lakini ili mradi hiyo biashara inaweza kukuingizia 2,000 kwa siku ndani ya mwaka mzima. Ukiingiza kila siku 2,000, baada ya faida zako zote umepakiza shilingi 2,000, matumizi ya kula nini, kila kitu kinabaki 2,000, unaweka kwenye akaunti. Ndani ya miaka 2 hautakuwa kama yule uliokuwa umekaa unaombaomba. Hautakaa kama yule ulikuwa unaombaomba. Utakuwa ni kijana ambaye tayari una uwezo wa kununua pikipiki ukamkabidhi kijana mwenzio akafanya bodaboda. Tayari umeajiri, hujaajiri. Nazungumza na wewe tu kijana. Ukachukua beseni la matunda wewe binti, ukaenda Mabibo, ukaenda Buguruni, ukaenda Manzese, ukalangua matunda, ukaweka kwenye beseni lako, ukatembea Mwananyamala, ukatembea Mbagala, ukatembea Kariakoo, ukawauzia wafanyabiashara wenzako matunda wale wako kwenye maofisi, ukatengeneza fruit ukaweka kwenye vile vipackage, ukauza matunda kwa shilingi 500 500. Umenunua matunda labda ya shilingi 30,000, umetengeneza 40,000, umepata 10,000 faida. Ukitoa matumizi yako kwa siku 5,000, 5,000 umehifadhi. Nataka nikwambie utapata pesa kuliko hata yule aliyokaa ofisini analipwa 150,000 kwa mwezi. Kumbuka, umenunua matunda 30,000, umetengeneza 40,000 faida, faida shilingi 10,000. Mtaji wako ni miguu yako na hiyo 30,000 yako. Baada ya miaka 3 unaitwa boss lady, utafungua restaurant, utakuwa na maisha yako. Nazungumza na wewe kijana ambao unabeba zege. Zege per day inaweza ikawa ni shilingi 25,000, 30,000, whatever, kulingana na ukubwa wa kazi. Ukabeba zege miezi 6, ukawa unapewa 25,000, 30,000, au tuseme kima cha chini 15,000. Ukala 5,000, ukahifadhi 10,000. Ndani ya mwezi una 300,000. Mtaji mkubwa kabisa wa kuanzisha biashara yako. Unaingia pale, unanunua nguo, unaenda kuuza. Unatoka na maendeleo ambayo tayari wewe umejitengenezea.
Ukienda kununua nguo umemuingisha kijana mwenzio aliyokuwa anafungua mabaro ya mitumba, tayari mmeshaanza kutegemeana. Yule aliyokuwa anafungua mabando ya mitumba anakutegemea wewe na wewe unamtegemea yule. Tayari umetengeneza connection ya mapato serikalini. Sasa ninapata wakati mgumu sana kuona vijana wengi wanakaa barabarani, wanakaa kwenye miti, wanaweka maskani, wanatumia muda mwingi sana kukaa kujadili mambo yao ya ujana bila kujadili maisha yao. Nimepita mahali nikiwa huku Kilimanjaro, nimepita mahali eti kijana kabisa anakuja kuniomba hela, naomba shilingi 1000 nikale. Nikimwangalia ni kijana ana mikono miwili, sio mlemavu, ana nguvu kabisa, ni rijali, ana uwezo wa kupambana na maisha yake na akapata kipato. Lakini huyo kijana anakuja anakuambia naomba pesa niende nikale. Nikamwambia hela yangu nitakupa leo, kesho hutaniona, utapata wapi? Nikamuuliza unafanya shughuli gani? Akaniambia sina shughuli maalum ya kufanya. Nikamwambia tafuta shughuli maalum ya kufanya. Kuna watu wanapiga tofali, unaweza yani wewe labda uniombe hela nikupe mtaji ukafanye kitu chochote unachoweza kukifanya kuliko kuniambia naomba hela nikale. Nitakusaidia shida ya kula sasa hivi, kesho utakula nini? Yaani usitengeneze mazingira ya kuomba omba. Sio wote utakaokutana nao watakusaidia. Kila mtu ana shida zake. Kila mtu anatakikana, kama ungekuwa unaomba kila mtu, hata tajiri angekuwa anaweza kuomba, kwa sababu kila mtu awe ni tajiri vipi, ana changamoto zake, ana shida. So unachotakikana kijana ni kupambana tu. Hakuna rais, hakuna kiongozi, hakuna mtu yoyote anaweza kuja kukupa hela akakwambia kijana, chukua hii nenda kale, chukua hii nenda kalishe familia yako, chukua hii nenda kafanye hivi. Wewe unatakiwa upambanie maisha yako. Wewe unatakiwa upambane na legacy yako, pambania brand yako. Je, kijana wewe ni brand, jitengeneze. Yaani tengeneza brand yako kwamba mimi ni kijana ambaye sio lele mama, ni kijana mchapakazi. Yaani jamii ikujue kwamba wewe ni kijana wa namna gani. Sasa unakaa tu kijiweni kila siku kuanzia asubuhi, mchana, jioni. Labda imetokea tu ni kazi ya mtu anataka labda kupelekewa mzigo. Oya, njoo beba mzigo. Yaani unakuwa ni kijana guli, kuli hawakubeba mizigo. Wakati wewe una nguvu zako, unaweza kupambana. Unakaa kijiweni masaa 5, 6. Yaani dakika moja ni sawa na umepoteza shilingi 1000 au shilingi 100. Dakika moja ikipita pa umepoteza 100. Ulishai kujiuliza ndani ya dakika 5 nilizokaa kijiweni nimeingiza shilingi ngapi? Sasa hivi kuna biashara mpaka za malikauli, unaenda kwenye maduka ya vyombo, unachukua vyombo, unaenda kutembeza, unarudi na kamisheni yako nzuri kabisa. Vijana, naongea na vijana wenzangu, tusilale, tuchape kazi. Wewe unaotazama video hii sasa hivi YouTube, unaotazama video hii Instagram, unaotazama video hii Facebook, nataka nikwambie share na vijana wenzako maskani hapo ulipokaa. Mjipambanue hapo mlipokaa, mjitafakari, muweze kutoka kupambana na maisha. Hakuna. Nataka nikwambie kwenye uchaguzi huu watu watawaletea pesa, watu watawaletea vitu, watu watawapenda sana kwa kipindi hichi, muwape kura. Lakini after that kuna kiongozi gani alishai kurudi akawaambia vijana kuna shida gani, kuna nini, akawatatulia changamoto zenu za maisha? Mtapewa virushwa rushwa, mtanunuliwa, wengine kwa matisheti, wengine kwa hela shilingi 10,000 10,000. Ndani ya miaka 5 mnaburuzwa. Watakuja, watawadanganya, ingieni mtaani, fanyeni fujo, tumeibiwa kura. Nothing. Hakuna kitakachotokea kwenu. Mwisho wa siku mnapelekwa jela, mwisho wa siku mnapigwa, mnaumizwa, mwisho wa siku mnamwagiwa maji ya kuwasha. Kijana, fight.
Maisha yako, pambana na maisha yako we mwenyewe. Pambana na maisha yako we mwenyewe. Nakwambia kijana mwenzangu wa Kitanzania, kwa sababu nakupenda kijana mwenzangu, pambana. Hakuna. Yaani nataka nikwambie hivi, mtu asikubabaishe na maisha yako. Maisha yako ni wewe mwenyewe. Hata huyo rafiki unaokaa naye hapo hawezi jua mipango Mungu aliyokuandalia mbele. Mungu anaangalia yule anayechukua hatua. Chukua hatua. Mungu angalie yule ambaye amelala. Na ndio maana Yesu alipotoka na wanafunzi wake kwenda mlimani kuomba, alivyorudi alikuta wamelala, akawaamsha. Amkeni, kwa nini hamkuweza kukesha pamoja nami? Sasa Mungu mwenyewe kama hataki kufanya kazi na watu wenye wazembe, Mungu mwenyewe hawezi kufanya kazi na mtu mzembe. Mungu hawezi kumbariki mtu mzembe. Isaka asingebarikiwa kama asingepanda mbegu. Aya, tuachane na Isaka. Yakobo mpaka anapata haki ya uzaliwa wa kwanza alipambana na Esau. Esau alikuwa anapenda lonyolonyo, lakini Yakobo akaja akamnyang'anya haki ya uzao wa kwanza. Na wewe nyang'anya huyo aliyolala, huyo jirani yako usimwamshe. Wewe pambana, mnyang'anye haki yako. Vijana mnakaa maskani, mnakaa kijiweni, watu wanakuja wanawafanyia visherehe vya ajabu ajabu, wanawaibia nyota zenu. Mnaachwa hapo, mnakuwa ni ombaomba, mnakuwa ni watu msioeleweka, mnatukanwa, mnaambiwa ni vijana wa vibaka, mnaambiwa ni wezi. Kumbe maskini ya Mungu, katika hilo kundi kuna watu ambao ni muhimu sana Mungu alikuwa amewapangilia kwenye hii dunia. Mungu alikuwa amekupangilia uwe Yakobo wa leo. Mungu alikuwa amekupangilia uwe Isaka wa leo. Mungu alikuwa amekupangilia uwe Ayubu wa leo. Mungu alikuwa amekupangilia uwe ni Danieli wa leo, wa kuwakomboa vijana wenzako, wa kuwatoa utumwani, wa kuwatoa kwenye shida kama hizo. Katikati ya watu wabaya. Sikiliza nikwambie, hata Sauli alikuwa ni mtu anayeenda kuua watumishi wa Mungu Dameski, lakini Mungu alimbadilisha. Isembuse wewe kijana ambaye wanasema wewe ni mvuta bangi, wanasema wewe ni mlangada, unaweza kubadilika na ukafight maisha yako yakanyooka. Amua leo, amua kuacha usela, amua kuacha uzembe, amua kuacha majibizano na serikali. Inuka, pambana. Nimekwambia tu jinsi njia tatu za kuweza kufanikiwa. Nimekwambia wewe unaweza ukabeba zege, unaweza kufanya kibarua chochote ambacho kikakuingizia hata kama ni kipato cha shilingi 10,000, ukala 5,000, ukaweka 5,000. Ndani ya mwezi mmoja una 150,000. 150,000 ikageuka kuwa ni mtaji kwako. Na ndani ya miaka miwili ukajikuta umenunua bodaboda, umemwajiri mwenzako. Wewe mwenzako naye akakuajiria mwingine, akakuongezea bodaboda nyingine na nyingine na nyingine, ukajikuta umeajiri watu. Lea, kuna mwingine ni mama ntilie, anaweza akauza chakula akapata shilingi 20,000 kwa siku, 13,000 kwa siku, 5,000 kwa siku, whatever. Lakini akajikuta na yeye amefungua restaurant kubwa, ka hoteli kadogodogo kakubwa, kakualisha Watanzania wengine wakawa wanamtegemea kula. Kuna mwingine anauza beseni lake la matunda, akajikuta amepata mtaji mkubwa wa kutengeneza juisi. Nataka nikwambie, wako kina Mengi wengi wanapotelea kwenye hao maskani, wako kina Mo Dewji wengi wanapotelea kwenye hao maskani, wako kina Bakhresa wengi mnapotelea kwenye hao maskani, kwa sababu tunadanganyana vijana. Lakini tukiamka kwenye akili zetu na fahamu zetu tukafight, iko neema ya Mungu itatuongoza, itatupeleka pengine. Kingine kinachotuumiza ni hii injili ya kusema napokea. Unaenda kanisani, sikatai unabii, sipingi unabii. Unabii ni kweli, manabii wa Mungu wapo na ni manabii wakubwa sana na waheshimu sana, na wala sijawahi kupingana na manabii. Mimi ninachokipinga ni wewe, mapokeo yako. Unatabiriwa vizuri na unabii ni Mungu amesema kabisa kwamba unaenda kununua gari. Mimi sio pasta wa kupinga manabii, wala siwezi kupinga kazi ya Mungu. Na Mungu amemuita huyo nabii, amemuita.
Ni Mungu amemuita, na kama sio Mungu hajamuita, atajuana na Mungu wake. Lakini mimi naamini ni Mungu amemuita, na mpaka amepata kibali cha kuongoza hawa watu ni Mungu amemuita. Sasa nataka nikwambie siri katika unabii utakavyopewa. Vijana wengi tunapotea baada ya kushambuliwa, pokea gari, ninaona Mungu anakwenda kukupa gari, Mungu anaenda kukupa nyumba, Mungu anaenda kukupa kazi. Unapata wakati wa kubweteka, unaingia tu kwenye maombi, unasema raba shakaraba alikata, yaani utafuti tena kazi, wewe umeshapokea unabii, ni maombi na wewe. Hapo ndo nakusikitikia. Maombi ni sawa, lakini ukishaomba chukua hatua. Unabii unatamiwa. Unautamiaje unabii? Kwa mfano mimi nimepata unabii, yaani mimi nimevushwa mwaka kinabii, nikaambiwa naongozwa na malaika wa utajiri. Mpaka nakuja hapa saa hii nafanya klipu hii, ni sehemu ya kazi yangu. Naongea na wewe kijana, ni sehemu ya kazi ambayo Mungu ameiweka ndani yangu. Napaswa nikukumbushe na wewe, huu mwaka ni mwaka wa malaika wa utajiri. Nimepewa unabii, nikaambiwa mwaka huu ikifika mwezi wa 8 kuna watu wananitegemea. Sasa nitakaaje kimya kama sintawatengeneza hao watu watakao kuwa wa nyuma yangu, watakao kuwa wamepata neno langu, wakachukua motivation, wakafanya mambo, wakafanya kazi. Nimepewa unabii, nimeshaanza kutengeneza vijana ambao watakuja kufaidika kupitia kazi ninazofanya. Mimi ni pastor na ni fundi seremala mzuri kabisa. Natengeneza vitanda, natengeneza makabati, natengeneza masofa, kila kitu natengeneza cha samani za ndani. Sijabweteka kwa sababu nimepewa unabii eti niache kutengeneza furniture niwe pastor kwa sababu nimepewa unabii. Nitatengeneza furniture kweli kweli. Nitatengeneza makabati kweli kweli. Yaani kama nilikuwa natengeneza moja, sasa hivi nitatengeneza 10. Kama nilikuwa natengeneza 5, sasa hivi nitatengeneza 6 au 30. Sababu nimepewa unabii kwamba ninaongozwa na malaika wa tajiri na kutakuwa na watu watakanitegemea. Nitaajiri watu. Sintaweza kufikia kwenye unabii kama nitabweteka. Yaani natakuwa nifanye kazi maradufu na nimtumikie Mungu maradufu. Ndo nakuja kuongea na wewe kijana mwenzangu, unapopewa unabii usiulalie. Huwezi kupata gari kama utakaa bure bila kufanya kazi. Hiyo mimi nisikudanganye. Utaambiwa pokea gari, pokea nyumba, kama ufanyi kazi huoni ng'o. Utaishia kusikia wenzako wanatoa ushuhuda. Fanya kazi. Ndo hiyo misingi niliyokupa hapo nyuma, ndo misingi ya unabii wako kutokea. Watu wengi sasa hivi tunaenda kanisani, hatuendi kumtafuta Mungu, tunaenda kutafuta tu hiyo pokea na haya. Sasa Mungu mwenyewe anataka sisi tupokee. Amesema, mpenzi, nataka ufanikiwe katika kila jambo. Alafu anasema pesa na dhahabu ni mali yangu. Anasema nijaribuni basi muone kama sintafungua madirisha ya mbinguni. Nijaribuni basi muone kama sintafungua madirisha ya mbinguni. Wengi wanatafsiri hilo neno kwa misili ya kumjaribu Mungu kwa njia ya matoleo. Mjaribu Mungu pia kwa njia ya kuchapa kazi kwa bidii na maombi na kumwambia Mungu, kumkumbusha Mungu, ulisema kupitia nabii wako kwamba mimi nitapokea nyumba, mimi nitapokea gari, mimi nitapokea kazi. Mbona mpaka sasa hivi Mungu nimezunguka na CV zangu kila ofisi sipokei. Naomba Mungu niinulie ofisi moja nitakayoenda kufanya kazi. Naomba Mungu niinulie biashara kubwa kupitia biashara hii ndogo ninayofanya. Natamani kuwa na biashara fulani. Natamani kuwa na biashara kubwa ya supermarket. Naomba Mungu niinulie hiyo biashara, kwa sababu umesema huu mwaka ni mwaka wa kuongozwa na malaika wa utajiri. Natamani uniinulie hao malaika. Natamani uniinulie hiyo biashara. Natamani uniinulie. Mungu atakuinulia.
Amen. Kijana, inuka, pambana na maisha, pambania maisha yako. Nazungumza na wewe kijana kuanzia miaka 40 kushuka chini mpaka miaka 20, wengine mpaka miaka 16 ni wapiganaji. Pambana. Roho wa Mungu yuko juu ya vijana mwaka huu. Naona vijana wengi wakipevuka akili zao na kuinuka. Yaani kuna wale watu waliokukatia tamaa mpaka mwezi wa 12 unafika, wanaanza kusema wow, hakika tumemwona Mungu kwa kijana huyu, hakika tumemwona Mungu. Ikifika mwezi wa 12 waanze wenyewe kusema ah, huyu kijana, utaanza kusikia wengine wataanza kusema ni Freemason, wengine watasema ah, huyu tulimuona anaanza kutembeza matunda bana, huyu tulimuona bana, huyu anabeba zege bana, huyu tulimuona bana, huyu anameki huyu. Mwisho wa siku maisha ndio yalivyo. Kwa hiyo kijana mwenzangu, pambana, pambana. Kwa majina yangu naitwa Pastor Dani. Nakutakia baraka za Bwana, nakutakia neema ya Mungu na kibali katika kila shughuli unayoifanya. In mighty name of Jesus. Shout amen. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hicho ndo cha msingi. Narudia tena, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kama ni kijana mpenda maendeleo, subscribe hiyo video. Kama ni kijana mpenda maendeleo, like hii video. Kama ni kijana mpenda maendeleo, watch video. Kama ni kijana mpenda maendeleo, comment video. Bye bye.